Wakati Marekani ikiendelea kumpa sapoti Israel kwa fedha, silaha, pia kwa kumsogezea meli za kijeshi zinazobeba ndege za kivita na kukemea kitendo cha Hamas kwa mashambulizi yake ya makombora na kuwaita kuwa ni magaidi. Kama Waswahili wanavyosema, mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Ndivyo ilivyo kwa kundi la Hamas ambalo linapata sapoti kubwa ya kuendesha mapambano kwenye hii vita ya Israel na Palestina. Je, Hamas inapata msaada kiasi gani na kutoka wapi? Twende pamoja. Uhusiano na urafiki wa karibu wa Jamhuri ya Kiislamu Iran na kundi la Hamas uliongezeka baada ya Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina kuitambua Israel. Wakati Hamas ilipokuwa haina ufadhili, ililazimika kufunga taasisi zake kadhaa za vyombo vya habari kama vile Quds Satellite TV na kituo cha habari cha Palestina. Pia ilianza kuwalipa wafanyakazi wake nusu ya mishahara yao. Lakini kadri mahusiano yalivyoongezeka, ndivyo msaada wa kifedha wa Iran kwa kundi la Hamas ulianza kukua taratibu. Na baada ya mzozo wa Syria kupungua, uhusiano kati ya Hamas na Jamhuri ya Kiislamu Iran ulizidi kuimarika, huku Iran ikizidi kutoa misaada ya kifedha kwa Hamas na kutuma makombora zaidi ya 50,000 na maelfu ya makombora ya vifaru huko Gaza, na ilihamisha teknolojia ya kutengeneza makombora hadi ukanda wa Gaza. Vyanzo tofauti vilianza kuchapisha takwimu tofauti kuhusu kiasi cha misaada ya kifedha iliyotolewa na Iran kwa Hamas, kwani urafiki wake ulikuwa wa nguvu na wa kudumu. Mwaka 2017, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliripotiwa kuwa inatoa msaada wa kifedha kwa kundi la Hamas ambalo ni takribani dola milioni 6 kwa mwezi, ikiwa ni sawa na dola milioni 72 kwa mwaka. Pia Ismail Haniyeh, ambaye ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, alisema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliwapa dola milioni 70 ili kujenga vikosi vyake dhidi ya Israel na kusambaza roketi katika ukanda wa Gaza. Ripoti ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa Iran inatoa dola milioni 100 kwa Hamas kila mwaka na imetoa teknolojia na maarifa ambayo yaliwezesha Hamas kujenga ghala lake la makombora huko Gaza kwa kuzingatia miundo ya Iran. Ghazi Hamadi, msemaji wa Hamas, alisema, "Ninajivunia kwamba kuna nchi zinatusaidia. Iran hutusaidia na nchi nyingine hutusaidia, iwe kwa pesa, silaha au msaada wa kisiasa, na hakuna ubaya kwa sisi kufanya hivyo." Na kwa upande wa pili, nchini Iran, Yahya Rahim, mshauri wa kijeshi wa kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah, alisema hadharani kuhusu operesheni iliyofanywa na Hamas akisema, "Tunatangaza uungaji mkono wetu kwa operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa." Hadi leo mgogoro huu kila mtu anatamani umalizike kwa namna yoyote, kwani mamia wasio na hatia wanakufa, mama na watoto wadogo. Vilio vyao vimekuwa ni mashairi yanayopendeza kwenye masikio ya wamwagaji damu, lakini imekuwa ni tenzi za kusikitisha kwenye masikio ya raia wengi wasio na hatia. Wengi wamehusisha vita hii na mgogoro wa kidini. Wakati mwingine mgogoro huu umehusishwa na vita kubwa ya kiuchumi duniani.